Ubungo Media tupo katika eneo la kata ya Makurumla katika hospitali ya Istikama ambapo kuna tukio la madaktari bingwa kutoka nchi za nje wapo katika eneo hili wakitoa matibabu kwa wananchi bila malipo kwa ufadhili wa hospitali ya Istikama ikishirikiana na mtaa wa Kimamba katika kata ya Makurumla, manispaa ya Ubungo. Karibuni sana mtufuatilie media yenu ya Chama cha Mapinduzi. Asante.
Katika kambi yetu ya hospitali ya Istikama, Istikama Health Center iliyopo Magomeni Kimamba, kwenye kambi, hatua ya kwanza tumeweka mahema haya kuwasaidia wanaokuja kutokana na shida za mvua na jua kali. Kwa hivyo tumeweka hema hizi kama ni kwamba ni hatua ya mwanzo ya mgonjwa anapopokelewa. Wagonjwa wakifika wanaingia katika hema hili. Tunaye daktari hapa anawahudumia kwa kuwahoji na kuwachagulia ni daktari gani kutoka na matatizo alionayo ampeleke, kwa sababu tuna madaktari wanne tofauti. Baada ya maelezo na kuchukuliwa vipimo vya mwanzo na daktari wetu, yeye hapa ndiye ambaye anamtafutia au anamteulia daktari wa kwenda kumuona.
Nashukuru alhamdulillah, katika mtaa wetu tumepokea wageni katika hospitali yetu ya Istikama iliyopo Magomeni Mwembe Chai, kata ya Makurumla, halmashauri ya Ubungo. Kuna ugeni wa upimaji wa afya katika hospitali yetu ya Istikama, na tupo nao wanaendelea na matibabu kwa wagonjwa wote ambao wengine hawana taarifa na ujio huu, basi tulikuwa tunaomba wafike hospitali ya Istikama ili waweze kuja kupata huduma ya afya. Na tuna madaktari kutoka nchi za nje tunao hapa, wanaendelea na huduma ya matibabu ya afya kwa wanadamu.
Asante sana. Sisi kama wahudumu katika hospitali Istikama tunawakaribisha wagonjwa wote ambao wana matatizo ya mifupa, kiuno, magoti. Tunaye daktari bingwa kutoka Ujerumani na daktari wa pua, koo na masikio. Tunao daktari wa mishipa ya damu. Tunaye mpasuaji general surgeon, na madaktari wote hawa ni madaktari bingwa. Wote ni madaktari bingwa ambao wametoka nchi za Europe na wanafanya kazi sehemu mbalimbali katika nchi za Europe. Alhamdulillah, wamekuja hawa, tumewaalika kama ni msaada, na wanatoa huduma hizi kwa kuwaona wao ni free. Ikibidi kufanyiwa operation, wao kama madaktari wamejitolea free. Mwananchi anatakiwa labda atoe nini, ajihudumie kwa dawa na mambo mengine, lakini kwa huduma ya upasuaji na kuwaona wao ni bure, na watakuwepo hapa kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 10 inshallah. Tunakaribisha wananchi wote, na hii ni katika kumuunga mkono rais wetu mama yetu Samia katika mpangilio wa huduma za afya. Asanteni.
My name is Al Haji Makoe.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayakallah.
Yeah.
Yeah, Hajj.
You are welcome to talk something you have.
Nice name, Hajj. My name is Movsar. I'm from German. I'm German doctor and from association Vailor. We have some organization Vailor. We have Make charities in had make many, many countries. We are the first time here in Tanzania. Well, thank you very much for organization Elmo Bridge on the Istikama, on this very nice hospital, for your invitation, for your help. Very nice, and we are happy.
Okay, you are welcome. Thank you.
Thank you, thank you.
Jazakallah khair.
Amen, amen, amen.
Okay, miongoni mwa wateja ambao au wagonjwa ambao wamefika katika hospitali yetu ni huyu dada ambaye alikuwa na uvimbe kwenye shingo, na alhamdulillah leo amekuja, amewaona madaktari na amefanyiwa operation, na hiyo hali yake iko nzuri, na inshallah muda mfupi ataruhusiwa kwenda. Dada.
Kwa majina naitwa Contrauda. Nashukuru uongozi wa hospitali pamoja na madokta wote kwa kunifanyia uvimbe wangu kwa usalama.
Aha. Kuna usumbufu wowote ambao umeupata?
Hapana, sijapata usumbufu wowote. Nawashukuru uongozi wote wa hospitali pamoja na manesi pamoja na madokta wote.
Aha. Kwa wale wasioifahamu hospitali ya Istikama unawaambiaje?
Nawaambia wawakaribie sana, huduma zao ni nzuri sana.
Aya, asante, pole, Mungu atakujalia utapona.
Asante.
Yangu mimi ni Halima Mwinga Mhanga.
Hospitali yetu ya Istikama imeweza kutuletea madaktari kutoka nje ya nchi. Unalionaje hilo?
Hili mimi nimelifurahia kwa sababu madaktari sisi hapa wapo, lakini ni uhaba upo, lakini kutokana na nje kama wanakuja maradhi mengi watakuwa wanajua kutuchunguza.
Aha. Tayari huduma umekushapata, wameshakuhudumia?
Mi huduma ndo nasubiri niingie nikamwone dokta. Huduma ndogo ndogo za kupima labda presha, sukari nini tumeshapata. Sasa hivi tunataka tuingie kwa madokta kupata huduma kama hivi viungo. Kwa mfano mimi naumwa mgongo, magoti, kwa hiyo ndo nataka nikamwone dokta tujue nitaambiwa nini na huduma yake itakuwa vipi.
Aya, asante. Mwenyezi Mungu atakuafu, Mwenyezi Mungu atakuponya inshallah.
Amina, amina la bila amina, tuponye sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naitwa Muhammad Yahya Musa. Kwa kweli kwanza nimefurahi sana kusikia suala hili na kuwa madaktari wamekuja katika hospitali yetu na katika nchi yetu. Kwa kweli tuna matatizo mengi ambayo yanatusibu kila siku na hatujui tufanye nini. Natoa shukurani kwanza za dhati kwa uongozi wa hospitali ya Istikama, kwa viongozi wote pamoja na madaktari kwa jumla kwa suala hili ambalo wametufanyia. Pia natoa wito kwa watu wote ambao watapata taarifa hizi wapatilize nafasi hii ili waweze kueleza walionayo yanayowasibu. Nafasi haiji mara mbili. Inapokuja basi ipatilize kabla haijaondoka. Usije ukajuta halafu ukawa huna wa kumlalamikia.
Kwanza kabisa nijitambulishe kwa jina, naitwa Joyce Kayanda Msofe. Mimi ni muuguzi, ni mfanyakazi wa Istikama Hospital, iko Magomeni, Kagera. Karibuni sana.
Aha. Asante na kushukuru.